Uislamu umetutaka tuhangaike kutafuta elimu. Pia wanachuoni wetu Ahlus Sunna wal Jamaa wameona kwamba elimu imegawanyika sehemu mbili. Kuna elimu ambayo wanaita al-ilmu shar'i, elimu ya kisharia au elimu ya dini tunavyoita sisi. Halafu kuna elimu hii ambayo sisi tunaita mazingara au ya dunia au tuite ni ya sekula. Wameigawa wanachuoni elimu katika mapote mawili haya. Ama hili pote la kwanza, elimu ya dini, wameliita kwamba hili ndiyo ashraful ulum, ndiyo elimu tukufu na ndiyo ambayo inapaswa ipewe kipaumbele kwa kila Muislamu. Hii ni elimu ya kwanza. Hii elimu ya pili ya mtu kuitafuta dunia yake au kujielimisha mazingira yake ni elimu ambayo inaitwa wanachuoni ni katika furudhi za kifaya, ni katika faradhi zenye kutosheleza. Hii ya mwanzo, elimu ya dini na sheria, wameita kwamba ni faradhu aini, ni wajibu wako wewe binafsi, kwamba wewe unapaswa kujielimisha dini yako, na kama wewe ni mzazi una mtoto mwenye umri wa kuanza kuelewa wa tamyiz mpaka umri wa baleghe, wewe ndio unawajibika kisheria kumwelimisha mwanao dini.